Asri yetu imetawaliwa na tabia ya kujitoa katika mikono ya Allah tabaraka wa taala. Hatutaki kuwa watiifu mbele yake, hatutaki kuwa wanyenyekevu mbele yake. Hili limetawala karibu tasarufati zetu zote katika elimu zetu. Miaka ya 74 na 5 hivi kulikuwa na ambushi fulani nzuri. Serikali ilikuwa na utaratibu kwamba watu wasiokuwa na kazi za maana hapa Dar es Salaam wapunguze wingi, warudi kidogo nje ya Dar es Salaam wakafanya kazi za uzalishaji. Sasa wajumbe wa nyumba kumi walitakiwa baadhi yao kuorodhesha watu wanaowajua kuwa hawana kazi. Mimi kipindi kile nasoma markazi ya Chang'ombe na nafundisha pale, na ilitokea bahati katika wanafunzi wangu walikuwa masheikhi wengine baadaye, akiwemo Sheikh Suleiman Muhammadi Gorogosi. Narudi naambiwa alikuja mjumbe hapa, shida gani tena? Asijui, aliuliza huyu mwalimu yuko hapa. Na nikirudi nasaidia kufundisha darasa la jirani pale, kulikuwa na darasa Madrasa Munawwara pale Masjidi Badri ya kwanza ya marhum Sheikh Ali jirani Machano. Historia hiyo kabama, unatoka mbali kidogo. Nilivyokuwa nikaona niende, asinifuate kwa pingu, sababu sisi tunaandikisha watu wasiokuwa na kazi. Wallahi sikutamka, lakini ndani yangu ilisajili nikasema, mshenzi huyu, mimi mwalimu wa Qur'ani na anajua, lakini bado anafikiria hana jibu kule, aniweke orodha gani? Dharau gani hii? Anataka niseme naandikisha watu wasiokuwa na kazi, na mimi nimo. Kaona, ndio maana mimi kwangu kuna wajumbe wa nyumba kumi na kuna wajinga wa nyumba kumi. Huyu si mjumbe wa nyumba kumi, mjinga wa nyumba kumi. Na naibu wa imam pale, nafundisha watu wazima pale na vijana na kila kitu, bado anataka nimwambie nina kazi au sina. Kwa maana hiyo, kuwa mwalimu wa Qur'ani, yeye ameona sijawa na kazi, niende Geza Ulole, niende Mwanadilatu, nizolewe katika tipa sijui kitu gani, nipelekwe kule. Jahilia, haelewi thamani ya vitu. Nikamwewe huyu mjinga wa nyumba kumi. Ni kweli khazainul minani fi qanatiri almihani. Wakati mwingine Allah hazina za vipawa vyake anazificha kwenye misukosuko, uingie kule. Msukosuko huu ulinilazimisha nitafute kitambulisho cha mfanyakazi. Nikaenda chuoni nikamwambia nipeni kitambulisho cha kazi. Sasa wewe kwa kuwa unasoma qismul masai hatukupi, tunawapa asubuhi. Nikaghairi nikafanya asubuhi, nikapata kitambulisho, nikakutana na wadau wenzangu kina Doga rahmatullah alaihi, yakawa yaliyojiri. Ala kuli, nataka niseme mpaka hivi leo mwalimu wa Qur'ani hana hiyo nafasi. Yale yale yametofautiana kidogo tu, lakini mpaka leo hakuna mtu ambaye anaweza kusema leo diwani anaongea na wasomi katika wilaya kadha, wakufate wewe mtia Fatiha, hawakufati hata kidogo, humo katika orodha hiyo. Ni jahilia. Wakati Umar aliwahi kutafuta watendaji kazi katika maeneo yake. Kuna eneo moja akamweka mfanyakazi si muungwana, aliwahi kuwa mtumwa wa watu fulani fulani. Alipoulizwa, sasa bwana, wewe nani uliompa nafasi katika jimbo fulani? Akamtaja mtu mtwana, aliwahi kuwa mtwana wa watu, ndio huyo. Kaambia wewe utasimamia eneo hili. Akaambia bwana, wewe umewekea mtwana pale ndio awe kiongozi? Akasema naam, innahu min haithu alimta, ni kweli huyo kama ulivyosema mtwana, lakini innahu hafidhul Quran, hii msomi wa Quran. Kuwa mtwana hiyo sio shida, na awe mtwana huko alikokuwa, lakini maadamu msomi wa Qurani huyu daraja lake la kwanza kuliko hao waungwana wasiojua hata kalla dhalla, hawana nafasi. Kwa hiyo jahilia yetu sisi imetutoa, hatuko karibu sana na Allah tabaraka wa taala, na kwa maana hiyo tumetafuta namna ya kujikomboa. Ukombozi wenyewe si kweli ni tunakomboka, bali tunakuwa watwana wa vitu vingine.
Unakuwa wewe mtwana wa kitu kingine, ndicho unachokitii, nguvu zako zote, udhamini wako wote, uwekezaji huo wako wote, uko hivyo. Na hili limefikia mahala kuwa ni ugonjwa unatisha. Natoa mfano mwingine, jisikiti kama hili zuri, una swali wa Ijumaa eh? Naam. Unasikia hewa imepozwa hii. Nikuulize wewe, ukitaka kusali rakaa mbili hapo unatoa shilingi ngapi? Hakuna. Lakini kuna watu mtaani hapa hawajajaliwa kuja hapa. Ukimuuliza kwamba sijajaliwa. Lakini baya zaidi, Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka anapoingia imamu, wale wasajili wale al-awwal fal awwal, si ndio wanakwisha, wanamaliza kazi. Toka pale yatoe masaa 5 hapa utapata mgao. Maana yake wengine wanauliza hiyo saa ya kwanza ndio saa ngapi? Wewe toka pale uje hapa gawa kwa 5, utapata hii moja inaanza saa ngapi. Sasa nachotaka niseme hapa, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amesema atakayewahi huu wakati wa mwanzo kabisa anaandikiwa kama vile ametoa sadaka ngamia. Nani ashatoa japo kuku hapa? Sasa unaandikiwa kama umetoa ngamia, ya pili kama ng'ombe, ya tatu kama mbuzi, inakwenda mpaka tunafikia kwenye yai. Basi pamoja na uzuri wa jengo hili na raha zake zilizomo, na hakuna mchango wowote, mtu anaweza kuwa yuko nje pale, baba wewe ndio Jumaa, kwani washadhini kwani? Hata ndio kwanza nimesikia sasa hivi si hotuba. Kwani si ndio ya kwanza hiyo? Yaani ile hotuba anaona bado ana mambo yake, amalize draft yake, bao lake na vitu kama hivi. Mpaka sikia Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat. Aiba ndio sasa anakuja usalli fardhu Jumaa, anaanza kule. Jahila murakkab. Anaanza toka njiani, nawaitu nawaitu, anakuja mpaka hapa. Hii ndio hali tulionayo sisi karne hizi, zama zetu ndio tuko hivi. Misikiti haina nafasi, hao wanaoingia ndio bishikhi al-anfusi, na kwa matatizo makubwa. Wakati wenzetu, enzi zetu za wenzetu, tutakuja kuona ya Bilal aqimi salata wa arihna biha. Bilal, hebu kim sala tuburudike sisi. Yani burudani imo ndani ya sala. Sisi haiko hivyo. Jahilia yetu iko hivi sisi. Mtu utakuta ana nywele kichwani, kama ingekuwa toka amezaliwa yuko hivyo ndivyo zinavyoota. Ukamwambia bwana, hizi uende Muhimbili, lakini dozi yao wanataka kama uwe na milioni 1.5, angechanga ili atibiwe nywele zisiwe vile. Lakini anaenda saluni anasema nywele ziwe hivi. Tunao watu wa aina hiyo? Hatuna. Ha? Wengi. Yaani mtu anakuwa katika shakli na shepu kama mgonjwa fulani. Kama ingekuwa ndio maumbile yake, wallahi angetafuta uwezo wowote wa kujitibu ili aondokane na hali hiyo. Lakini sisi anatoa pesa ili awe hivyo. Angalia hivyo katika kila kitu, katika mavazi yetu, katika kula kwetu, katika nini, katika nini. Na bahati mbaya sasa huku kuchukuliwa kiovyo, sisi ambao tulikubali kalima ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah ndio tumekuwa wengi. Kwa hivyo tunapoangalia mapungufu au dosari za asruna, unashindwa kufananisha na asri nabawi. Kufanana kwake ni kama paka tu na simba, kwamba huyu ana visharubu na meno yametokeza hivi na macho na shepu ya masikio na mkia, na ukiwinda lazima afanye hivi. Yani mfanano hauendi kabisa, ni kitu kidogo sana. Tutakujaona huku mabadiliko na namna watu walivyokuwa. Zama zetu hizi sisi, upande wa Mwenyezi Mungu kwa mbinde sana, kwa shida sana, kimaadili tuko ovyo sana. Habari moja niliambia bwana, tuna semina pale ya maadili ya vijana, mmomonyoko wa maadili ya vijana. Nakumbuka hata mheshimiwa ameandika kitabu, Mheshimiwa Mufti, kwamba Mmomonyoko wa maadili nani alaumiwe? Mimi nitatafuta muda nikutane naye shekhe nimpongeze, sijawahi kufanya hivyo, lakini mwambie watu wazima ndio wakulaumiwa. Mimi sijasikia mtoto mdogo kabakwa na mwenzio wa darasa la 4. Utasikia tu mwalimu, mjomba, shangazi kaambia usiseme, ukisema nitakuua. Watu wazima ndio wanafanya vitu kwa hivi mara nyingi, na kwa kuwa sisi tunafikiria ni wadogo ndio waliomomonyoka maadili, wakubwa wako salama, ndio hivyo sasa unasikia baba mdogo huyo, mjomba huyo, wastazi huyo, aadhana Allahu min dhalika. Kwa hiyo mmomonyoko wa maadili namba moja wa kulaumiwa ni watu wazima, kwa sababu sisi tungekaa imara tungekuwa tuna ahueni. Kwa hivyo ndugu zangu, tunahitaji kuwa na dhamira ya kweli mbele ya Allah ili tuje huku kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haitoshi sisi kujisajili tukuwa Waislamu kwa shahada mbili, lakini udkhulu fi silmi kafa, ingia mtu katika Uislamu wote wote, sio umeingia hivi miguu iko nje, likushinde jambo ambalo Allah tabaraka wa taala anajua kwamba hili liko nje ya uwezo wako, na ni utaratibu wa Mwenyezi Mungu. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah halazimishi mtu ila lilo ndani ya uwezo wake. Lakini pia amesema fattaqullaha mastata'tum, mcheni Allah, fanyeni mambo ya kucha Mungu kulingana na uwezo wetu. Kwa hivyo asri zetu zimejaa mambo ya kutisha, mambo ya kusononesha, mambo ya madhara makubwa. Tuliwasema Waarabu wa jahilia kwamba wakizika vitoto, bali akiambiwa umepata mtoto wa kike anachukia kikweli kweli, dhalla wajhuhu muswadda, mpaka uso unavia damu kwa mweusi. Leo tumepita hapo, mauaji, kila kitu, kila kitu, kila kitu. Hivi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay, Mwenyezi Mungu amefaradhisha wema katika kila kitu, kila kitu. Hata ukila katonge kako kavirige vizuri, ukiingiza tafuna ihsani, tafuna vizuri, sio huku vinatoka huku vinatoka unaita tena. Hapana, ihsani ala kulli shay. Kisha akachanganua, fa idha qataltum fa ahsinu alqitla, ikiwa mnatekeleza adhabu ya kifo basi mtu auawe vizuri, sio kwanza unamkata ulimi alafu vidole alafu masikio alafu unamtoa macho kwa analalamika mpaka mwisho mkata sehemu za siri unatungika kule mwishowe ndio unamuua. Hapana, fa idha qataltum fa ahsinu alqitla wa idha dhabahtum, mtapokuwa mnachinja vichinjwa ni vitoweo, lakini fa ahsinu adhibha, chinjeni kwa uzuri, kisu kiwe kikali na si vyema mbele ya wenzake wanaona anavyotoka damu mwenzao. Wako baadhi ya ndege wakali sana, ukimchinja mwenzao mbele yao unawe kazi, kama vile wale bata bukini na mfano wake. Lakini hao wengine wanaishia tu kuongeza kasi ya kutikisa mbawa. Sasa haitakiwi vile, tu mmoja mmoja mpaka mwisho. Utakuta mtu amemchukua kuku sokoni, kamshika hivi kinyusi, ananing'inia, anakaribia kukwapuka. Hapana, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ihsani katika kila kitu. Alifikia mahala mpaka akaingia majumbani kuwakemea watu wanaoparamia wake zao, katoka huko na hamu yake hii kama anavamia kitu. Hapana, akasema anza kutanguliza mshenga. Sio mshenga umwambie mtoto akufikia, mwambie mama yako nataka hiki hiki. Hapana, anza muqaddimat, anza mambo ya upendo, lugha nzuri, mpaka jambo linafikia kufanikiwa. Ihsani ya Uislamu katika kila kitu. Leo jahilia leo, nakupa nukta moja, angalia yanayojiri Gaza. Gaza yanayojiri, kuna utu mle? Kuna Umoja wa Mataifa? Kama mataifa basi labda mataifa ya wazungu, hakuna. Na tukisema ule unyama tunaongopea, mnyama gani anafanya vile? Nitajie.
Mnyama anaua mpaka mimba yuko wapi? Hakuna. Yaani ile ni hamajia plus, yani zaidi vichanga. Hata ukisema kwamba si ana haki ya kujihami, anajihami Israeli na watoto wachanga, anajihami.